Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii.
Ukatili huo, lakini pia kufanyishwa kazi kwa malipo kidogo.
Wa kimali.
Kiuchumi kwa malipo kidogo.
Kufanyishwa kazi, urudie,
Yaani unafanyishwa kazi kubwa afu unapewa malipo kidogo. Mfano,
hata kama mmeelewana.
tunapoelewana kwamba wewe nifanyishe kazi hii, ina maana tunaelewana kwa ukubwa huu kwamba kwa ukubwa utanipa shilingi, ukinipa kidogo chini ya hapo, nimefanya kazi kubwa ukanipa kidogo, umenifanyia ukatili. Mfano wa watoto. Watoto mara nyingi sana kwa sababu ni wadogo, kwenye sheria ya mtoto, mtoto anapofikisha miaka 16, 17 anaweza akaajiriwa. Unaona? Lakini kwa sababu si ni mtoto, uwezo wake na uelewa wake ni mdogo. Kwa hiyo anaweza akafanyishwa kazi na akapewa kidogo, hiyo ambayo ni kidogo, amefanyia ukatili. Akafanyishwa kazi nyingi, akapewa kipato kidogo.
Yeye mwenyewe anaona sawa, lakini si sawa.
Amedhulumiwa kwa sababu tu ya ufahamu wake kwamba yeye ni mdogo, si mtoto. Lakini pia nadhani hata watu wazima inawakuta. Unaweza kufanya kazi kubwa afu ukapewa
Kiswahili tunaita dhulma.
Huo ni ukatili huo.
Sawa sawa.
Pia na pia usafirishwaji wa wanawake na watoto, huo ni ukatili.